Okay, so what's up, my subscribers, my people? Let me close this so as you people can hear me properly. My proper name is Kasinge Boniface Kamusigire. I was born in 2000s. I won't say it today, but one day I'll say it. But I was born in a average income family ambayo ingeweza kuniprovidea sio kile ninachokitaka ila kile ninachohitaji kukipata. For example, good education, nimesoma shule, can't complain, nimesoma shule kidogo nzuri ambazo most of people will wish of studying. From la kwanza to la saba nimesoma English medium, and sio kwamba my parents have that money. Hata shule nilizokuwa nasoma, it's not that expensive, it's just normal that a normal Tanzanian 9 to 5 parent can afford to bring their kid to study. So it's not that privileged school or hizo fedha au nini au shule kubwa kubwa. It's just a normal school, and nimesoma hizo shule and I'm very grateful for my parents to send me there. So I was born in a not in a rich family or a poor family. I was born in a middle class family ambao wazazi wana uwezo, mnaweza msilale njaa, mnaweza mka afford basic needs like clothes and lakini sio everything which you need, you know. You guys get me. I hope mnanielewa kwamba sio kile unachokitaka mzazi atakupa, atakupa kile ambacho unakihitaji. For example, labda unahitaji PC ya kutumia kusoma au simu ya kutumia kusoma au baadhi ya vifaa vya kutumia kusoma, hivyo ndo utapewa, not extra au extra money au nini, kwa sababu hela pekee ambazo mimi huwa I'm supported by my parents is school fees, money of eating here at college, and sometimes a money of internet. So that's all I'm given. So the main point of this is that today I wanted to share a little story kwamba mimi, before I got into trading forex, I wanted to be a musician. My dream was to become a musician. I had a great passion about doing music. Nilikuwa na passion kubwa sana kuhusiana na muziki, and I used to, yani nilikuwa nawafuatilia sana wasanii wadogo wadogo, wakina Rema, wakina Ruge, wakina wa Nigeria. I used to, yani nilikuwa nawafuatilia sana kwamba I used to idolize them and I used to want to become like them. I remember it was in form 2, kipindi niko form 2 nikaanza sasa kuwafuatilia, and I just discovered, man, school isn't kind of my thing. I just lost hope. Nilikuwa ni mwanafunzi mzuri sana. I've always been a good student. Walimu wenyewe wangu wananijua. I've always been a good student. Wanafunzi wenzangu wananijua. And since I was introduced to the world of artists, music, man, I just felt deep inside that tuseme tu toka nipewe simu. Simu mimi nimeanza kutumia simu probably from 1, ila nilikuwa natumia kwa usiri sana kwa sababu I was once given a phone lakini nikanyang'anywa kwa sababu ya African parents. Nilinyang'anywa simu kwa sababu shaona simu inaanza kubadilisha kidogo, unakuwa ni mzito au kuna African parents, so nilinyang'anywa ile simu, but form 2 nilipata simu nyingine and nikawa naitumia. Getting exposed to this big artist, this small artist, small young artist, it made me believe that I can also pia naweza nika achieve kile ambacho wamekiachieve wao. Naweza nikaimba, naweza nikawa famous, nikawa maarufu, nikafanya muziki. Like I said, I have a deep music passion till today. Until today nikisikia muziki sehemu, nikiona, man, this is just kind of lightens something inside me. Yani I like doing music, I like music. I know everyone likes music, but I like making music. And I remember kuna kipindi wakati namaliza form 4, kuna kipindi nilikuwa na apply vyuo and I asked for my parents, niliwaomba kwamba nijiunge kwenye hizi vyuo vya muziki, and suddenly You know, African parents, especially middle class, they want to a good future for you. They want a secured future for you. So my dad ended up to deny it and said kwamba hazina vyeti vya uhakika au havina vyeti vya kueleweka ambavyo utatambulika sehemu na kupewa kazi. You know, yani African parents just like their kids to be secured, yani tu kama ni daktari, kama ni mwanasheria, yani uwe na kazi ambazo zinaeleweka. Wengi African parents, they think that music sio kazi, music ni uhuni. And so that's messed me up, and he led me to study I mean to kuchagua kozi ambayo ni alternative, ambayo ni hii hapa nasoma sasa hivi, ambayo ni IT, ambayo naichukulia hapa DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. And it has been very hard for me to do something that isn't my true passion. Pia kozi ninayosoma IT ni kind of my passion because I'm also a tech guy. I like doing tech a lot, a lot. I remember kipindi fulani cha nyuma, kipindi kuna PC moja hivi ilikuwa ipo pale nyumbani haitumiki sana. Nilikuwa napenda kujifunza mambo ya kutengeneza animations na nikaanza kujifunza pia kucode kwa sababu the only way to make animations was coding. I wonder nowadays kuna AI unaweza kutengeneza animations. It's so interesting, ila nilikuwa hizo na struggle sana kutengeneza animation. Nilikuwa nataka nitengeneze animation and yeah, right, kama AI ingekuwa kipindi kile, I hope I could have done wonders. So yeah, that wave passed and now nipo hapa DIT studying a course which naipenda, lakini sio kivile kama ninavyopenda muziki. So I wanted to do music so bad and I needed something to support me. I needed funds to support me. I needed money to support me. So that's why I started learning different things on how to make money online. Nilijifunza vitu vingi sana, vingi. I mean, let me correct this. Kujifunza, nili stumble upon a lot of things. Yani nilikuwa, sorry, nilikuwa naangalia vitu vingi tofauti online vya kumake money and nikawa naona trading, forex trading. First of all, nilikuwa naona trading nilikuwa sielewi, nilikuwa sitaki kuwa forex trader. Yani I used to hate forex in short, until I was scammed multiple times by some forex traders claiming to be account management, na nilikuwa nawapa hela yangu. That time nilikuwa na save sana pocket money zangu nikiwa shule. Mimi ni yule mwanafunzi ambaye nikienda na 50,000 shuleni nikipewa, naweza nikatumia 10,000 nikarudi nyumbani na 40,000. So ile hela nilikuwa na save kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo najua nikifika nyumbani nikitumia hela vizuri inaweza ikanipeleka sehemu nyingine. So ile hela nikawa nawapa wale jamaa wakawa wanafanyia account management, na they end up scamming me and running away with my money. And ilikuwa inaniumiza sana, lakini what should I do? It was a lesson learned. And mpaka one day I decided to say, what is this? Nikawa na scroll in my Instagram and I found this mentor. Ana post charts, ana post, ana entries, sniper entries nini. I was so interested. I was so interested and I wanted to learn what is he doing, how is he doing it. And nikamcheki DM and akanipa namba yake ya WhatsApp and nikamcheki WhatsApp and we started communicating from there. So till today I'm a forex trader. Now I've learned a lot of things about forex trading and I'm deeply in love with forex trading, the art of forex trading. But the art of the love of forex trading can never, I mean, the art of music in me can never, forex trading can never beat the art of the love of music for me. I have the big massive love of music. So that's my short story, guys. Siku nyingine nitawapa story ndefu zaidi, kwa nataka tuniandae story ya dakika 10 for you guys knowing me a little bit better. Ila kuna siku nitakaa vizuri, nitaandika story yangu vizuri ili guys nielewe. So shout out to all of you who subscribe in this channel. Shout out to you all who are pushing without any support, and mi pia I'm currently pushing without any support kwa sababu wazazi wangu hawajui kama nafanya trading, hawajui kama nafanya forex. So hela pekee ambayo naitumiaga kufund my accounts ni hela yangu ya kula. Naichoma sometimes inaniuma, lakini what do you do? And soon guys, nataka ninunue prop firm challenge nione my luck, how will I perform in a prop firm challenge, and we'll see. And yeah, so keep hanging there guys. Sometimes I also feel like giving up, but I keep on pushing myself. I have this big dream That I have to accomplish it, and I think it's possible one day I'll accomplish this big dream. And so guys, we should not give up. Giving up is a sin, very big sin. Nimeona a lot of, nafuatiliaga sana a lot of influencers au gurus online, and you can see, man, kwamba they never gave up. Maybe some are scammers for now, well, I don't really know, but at least they're making money, they're taking care of their families. At least they didn't give up. They didn't give up on what they were doing. So if you don't give up, at the end of the day, you will see the fruits, you will see results, and you'll be proud of yourself that you did it, you made it. So guys, staying, hanging in there, and one day we're all gonna make it. See you at the dollars, at the top. See you somewhere in Miami or Dubai. Bye guys, make sure you subscribe, and I'll see you in the next video.